Nassoro Shomvi, mimi ni mwenyekiti wa bodi ya ligi ya jimbo la Kibaha Vijijini. Bodi hii imeundwa na Mheshimiwa mbunge ili kusimamia mchezo wa ligi ya jimbo katika kutekeleza ahadi yake aliyoahidi ndani ya jimbo la Kibaha Vijijini kwamba baada ya yeye kufanikiwa kuwa mbunge ataanzisha ligi itakayochezwa kipindi chote cha utawala wake. Na kwa sababu hiyo basi akatuteua sisi na wenzangu ili tusimamie swala zima la michezo hiyo ya ligi ya soka ya mpira wa miguu jimbo la Kibaha Vijijini. Kamati hii iliyoundwa na Mheshimiwa mbunge ishatembea kata zote kutoa neno, kutoa utangulizo, kutoa tamko la mashindano haya, na mwitikio kwa kweli unatisha. Hapa tulipo tumeahidi ligi ianze tarehe 20. Hiyo hamsha hamsha ilikuwepo huko kwenye kata hatari, sio kawaida. Yaani kuna watu wanapiga simu wanataka leo kesho mashindano hayo yaanze. Lakini tupo katika maandalizi ya mwisho. Mashindano haya Mungu akijalia, mnamo mwezi wa huu huu mwishoni yataanza katika kila kata, ili tuandae kupata timu za kata zije kucheza kombe la mbunge ambalo litaanza Mei mwaka 2021. Timu za kata mpaka sasa hivi timu ambazo zimejiresti ziko tayari kucheza mashindano haya katika kata zao ni timu 85. Vilabu mbalimbali katika kata viko 85. Lakini jumuiya ya timu hizo zote tunataka tupate timu 14 best. Ina maana kila kata ipate first best yao. Taifa Star ya kata ambayo ije kucheza kombe la mbunge litakaloanza mwezi wa 5. Unatisha. Unatisha. Taarifa aliyonipa Mheshimiwa mbunge leo asubuhi, mpaka taasisi za kiserikali kwa mfano kama OCD wa Mlandizi amesema timu yake ya jeshi la polisi nataka kuingiza kwenye mashindano. Mwamko wa hali ya juu kabisa, unatisha kabisa. Mashindano ambayo yatakuwa ya mfano katika jimbo la Kibaha Vijijini. Mungu alikuwa anaona tu ya mambo yanafanyika kwa wenzetu, lakini sasa anatufanya Kibaha kwa sura mpya, kwa kasi mpya, na ikifaa hiyo timu haina mwisho, kwa sababu baada ya mashindano kumalizika tutaunda timu ya jimbo ambayo itashiriki mashindano mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania. Watu shima alaikum, vijana wana vipaji, nafasi yao sasa jitokeze waje kuonesha vile walivyokuwa navyo miguuni viwe sababu ya wao kupata ajira na vile vile kupunguza uzurulaji mitaani. Mashindano haya yatakwenda kwenye kanuni hizo kwa wazi kabisa. Yataanza kila siku saa 10 kamili na atakayezidi katika muda huo atakutana na sheria, kwa sababu tunataka twende na move.